Siasa hadi wa leo. Najuanga tunakuanga namba mzuri sana, na hiyo namba hakuna mtu anatutoa. Tunakuanga namba 2 kila mahali, tunakuanga namba 2. Tangu nianze kujua Raila amekuwa namba 2 2 2 2 2 hadi juzi amekuwa namba 2 kwa last election. So hata kwa hii AU ambaye tunamuombea apite,
Atakuwa namba 2.
hatujui kama atakuwa bado hiyo namba, na akikuwa kwa hiyo namba hatutashtuka sababu ni namba tumezoea.
Tunaenda maandamano Addis Ababa.
Ni namba tumezoea. So mimi naambia wananchi, Omosh Jakababa leo nimesikia ameongea na hasira sana. Kuna wakati tumekuwa na Omosh Jakababa kwa TikTok, nikimwambia maneno ya hii maneno anapigia kelele saa hii, but wakati huo alikuwa ananiambia bwana Spika ya kwamba mimi ndio sijui kitu ambaye naongea, lakini nashukuru Mungu amekuja kurealize later ya kwamba kunazo vitu ambaye inafaa tuangalie kama wananchi. Tusiangalie chama, tusiangalie ukabila na tusiangalie yule ambaye ako mbele yetu ili atupatie kitu. Saa hii Kenya iko namna hii. Hawa wanajiita wadozi wote wameiba pesa zetu saa hii. Gazeti ya jana kama mlisoma inasema ya kwamba hawa viongozi wote pesa yao wanaweka hapa DRC, zingine zinaenda Dubai kutengeneza vitu huko, ilali hapa Kenya wanatuacha na njaa, na ni pesa zetu, ushuru zetu ambaye si ndio tunatoa. Inaniumiza sana kama natoa ushuru na inabebwa na mwizi anapeleka nje. Kwa sai tunaambiwa kila Disemba, kutoka Disemba kila mtu atakuwa analipa ushuru, sababu pini yako itachukuliwa whether you like it or not, kwa M-Pesa, kwa kila kitu, na KRA inawakujia. Hiyo ndio William Samoei Ruto. Na katiba yetu inasema vizuri ya kwamba siri zako haifai mtu apiganie. So nikimalizia, bwana Spika, nasema Kenya kwa sasa mali tuko mali baya, na wale ambaye wanaongea maneno ya Babu Owino vibaya eti watapiga Babu Owino, mimi nasema hivi, Babu Owino is our leader and is the kingpin of Luo Nyanza from next year. Baba akishaenda
Ni babu.
ni babu.
Ukipinga uame.
Ukipinga uende mahali unaenda.
Ama sawa.
Kutoka 2023.